Na KCCA, wakati mechi ya pili wakatoka 2-2 na Mukura Victory ya hapa, kwa mechi nzuri sana ambayo Bandari walichomoka dakika za mwisho kabisa.
Ladies and gentlemen, please let's welcome the club teams of Azam FC and Bandari FC.
Timu zote mbili zinaongozwa na kamishna wa mpambano huu ambaye ni Dirane Guedi kutoka Djibouti. Sasa mambo yameiva katika uwanja wa Huye, stade ya Huye hapa mjini Huye. Ni mbali kiasi kutoka Kigali, kilomita 133. Hali ya hewa ya hapa ni nzuri, nyuzi joto iko chini 25 tu, hivyo inaruhusu kabumbu kuchezwa ikiwa ni mapema alasiri hii. Acha tuone ngoma itamalizikaje, ambapo timu zote mbili zinahitaji ushindi, na hapo baadaye KCCA wao watapambana uso kwa uso na Mukura Victory. Hao ndio waamuzi wa mchezo huu wakiongozwa na Pierre Kibingu Numbi. Kikosi cha Azam FC kama kawaida, mwalimu amekuwa na mabadiliko kiasi, lakini kule mbele Abakasim Suleiman Kasim Hamis pamoja na Obrey Chola Chirwa wataongoza mashambulizi. Katikati Salimini Idi Hoza, na katika nafasi ya kiungo mkabaji amempandisha Yakubu Muhammad, akiacha walinzi wawili katikati, Oscar Masai na Daniel Amo. Wakati kikosi cha Bandari wanatumia mfumo wa 4-4-2 kule mbele, Wycliffe Ochomo pamoja na Yema Muama wanasimama kama striking force. William Wadri acheza kama kiungo mchezeshaji, Collins Agade yuko kiungo mkabaji, wakati walinzi wawili wakati ni Brian Otieno pamoja na Felimu Lumba, goalkeeper Faruku Shikalo ambaye msimu ujao anakwenda kucheza ligi kuu ya kandanda Tanzania. Acha tuone waamuzi ni Pierre Kibingo Numbi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, line 1 Suleiman Bashir kutoka Somalia, line 2 ni Kasengere Lomeo kutoka Zambia, mezani ni Dirane Guedi kutoka Djibouti, wakati kamishna ni Jacob Odundo kutoka Kenya. Akielezea wenzake nini waende. Etienne Ndayiragije, baada ya kuwa kocha mkuu wa Azam FC, ameteuliwa pia kuwa kocha wa muda caretaker wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, akirithi mikoba ya Emmanuel Amunike. Atasaidiana na Juma Mgunda, kocha Coastal Union ya Tanga. Golikipa mtarajiwa wa Yanga Bernard Mwalala, mchezaji wa zamani wa Yanga ya Tanzania, lakini pia jogoo wa Kampala Sports Club Villa na Rayon Sport ya hapa Rwanda. Nyota huyo mnamkumbuka Ben Mwalala, mchezaji alikuwa mahiri sana akicheza Yanga. Mechi ya mwisho hii kwa Azam na Bandari, kundi B, Murakaza neza kuri Stade Huye. Karibu sana uwanja Huye, CECAFA Kagame Cup 2019, Azam Football Club mabingwa tetezi dhidi ya Bandari FC kutoka kule Kenya. Mechi nzuri sana hii kuishuhudia. Shuti la kwanza la Gaddafi limekwenda juu ya lango. Matangazo ya Kiingereza yupo mwenzangu Peter Otai all the way kutoka Kampala, Uganda, na kwa Kiswahili sauti ya radi Baraka Mpenja. Nitakuletea ngoma hii kutoka mji wa Huye. Wao wanasema Akareleka Huye kwa maana ya wilaya ya Huye. Wanajaribu kwenda Bandari nao wataweza kufanya kitu, acha tuone. Darius anaondosha uzuri kabisa. Mohamed Said anaokia Chirwa, Idi Seleman, Idi Nado anatafuta upenyo, Idi cheza Shikalo. Dakika 5 zimekatika. Idi Seleman Nado alijaribu kumuona golikipa Faruku Shikalo katika nafasi nyingine tena, weka kule ndani, Daniel Amona weka, anaondosha. Ilikuwa ni hatari kwelikweli kwenye lango la Azam Football Club. Nado alicontrol uzuri, akakokota na kumpunguza mtu Otieno yule, akatandika mkwaju kwa mguu wa kushoto na wakafanya counter attack, shambulizi lile la kushitukiza. Pasi ya Yema Muama akashindwa kuunganisha Wycliffe Ochomo, kaback pass ile Hatariza Amai piga mbali, lakini haikuwa na nguvu yoyote ile ya kumtikisa Razak Obrey Chola Chirwa Buffalo.
Kia pembeni kule Atariza Amai anamimina ndani kule, piga diving header. Aliogelea vizuri sana Yema Mwama. Huyu ni Mkongomani Yema Mwama, mfungaji bora wa Bandari msimu uliopita akipiga magoli 16 12 ya ligi kuu ya Kenya. Alimimina cross ya chini chini akadive vizuri, amekosa mpira ule Yema Mwama. Nataka kuwachezesha Azam FC Bolingo hapa. Dum zaidi ndani ya kikosi cha Bandari. Mchezaji mahiri sana huyu. Cheza kosa la Idi Selemani Nado, cheza uzuri, Shikalo ametoka. Nyosha mkono Shikalo kwamba mwamuzi akamuona Pie Numbi. Shikalo alionyesha kwamba ameushika na mkono Idi Seleman Idi Nado. Na mwamuzi akasema yes, ni kweli. Azam inazalisha wachezaji wengi sana. Fred Nkata. Hakuna njia. Ni kona, mpira ule wa Yema Muama unababatizwa mguuni mwa Daniel Amo. Ni kona sasa kwa Bandari. Darius Msaga weka ndani kule, cheza uzuri sana, achia mkwaju chini chini kule, njia hakuna. Azam kuna msitu kweli kweli, anautoa Razak Abalora. Ngwamaros ni mtaalamu sana, amechezewa foul, ameshaanza haraka. Abakasim anambabatiza Captain Mulumba. Bruce Kangwamaros tena penyeza pasi nzuri sana ile. Chirwa na upara na afanya tani ya viwango sana. Chirwa anakataliwa na Otieno Brian. Alizungushwa mtu kwa viwango vya dunia na Obrey Chola Chirwa Buffalo. Naambia tulieni, bon appetit, mfurahie kabumbu jamani. Oza anaweka chini chini, kona dhaifu ile ambayo inaondolewa. Chirwa Obrey, kisikia bon appetit ni Kifaransa hicho, enjoy, fry. Back pass ngumu kweli kweli, Razak anajitosa. Ukisikia kuchoma kibanda cha makuti ndo ile. William Wadri anamwekea Fred Nkata Junior. Pasi nzuri sana. Maridadi sana Kenga. Yuko chini. Darius Msaga wanaendelea wenyewe Bandari. Inamiminwa ndani kule. Nagusa kwa kichwa Daniel Amo. Anaelekeza vipi? Nafasi nzuri sana gonga mwamba ile. Ilikuwa ni kichwa maridadi sana cha Wycliffe Ochomo. Ochomo alichomoa mchomo wa kichwa kipande cha mtu. Nani alikwambia vibonge wapigi kabumbu bwana wewe? Hey, hey, hey. Hosa Bruce Kangwa, Darius Msaga zilizosalia kwa Bandari sasa. Angalia kichwa kila likizungusha maridadi sana. Fred Nkata Junior, cross ya viwango sana. Wycliffe Ochoma akachomoa mchomo kutoka kwenye kichwa chake ukaenda kula nguzo ile. Anatafuta chance ya kumuona goalkeeper Faruku Shikalo, bado hajaamua. Idi Nado anakata rula ile, weka ndani kule, anakosa nafasi hiyo. Salimin Idi Hoza. Idi Nado alidrive ama alikokota uzuri sana, wakapungua Azam kule mbele, alilazimika kuweka rula moja hivi, shuti la mguu wa kushoto la Salimin Idi Hoza. Darius Msaga cheza uzuri sana, mkia Chibonge Ochomo, Chibonge chini. Mwamuzi anasema Oscar Masai amecheza foul. Eneo zuri sana kwa Bandari, wazee wa Mai. Razak Abalora cheza uzuri sana, alivusha ukuta ule uzuri sana, lakini shuti ilikuwa mtoto mboga kabisa ile, kwa kisamvu kabisa kwa Razak Abalora. Heka heka Obrey Chola Chirwa, Chirwa, good save.
Hii save ni ya Ulaya sasa. Faruku Shikalo ni kona. Idi Nado aliugusa tu, Chirwa akagusa na mguu wa kulia akapiga na kushoto, wote striker. Striker wa maana sana. Touch ya kulia ile shooting kushoto. Yaani kulia unaweka kushoto, maridadi mno ile, lakini kipa akamwambia no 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 no. Masudi Abdallah weka ndani kule, Shikala na unyaka. William Wadri mchezaji mzuri sana, ajaribu kuweka ndani kule, cheza Raza Kiabalola. Cheza maridadi sana, ameshaanza uzuri. Masudi Kabaye, Abdul Gaddafi. Ilimiminwa cross ile, Raza akaenda kucheza. Golikipa mzuri ni yule ambaye pia anaweza kucheza cross namna hii. Lakini wanaunasa Azam. Kango anamwekea Gaddafi Mohamed Said. Gaddafi anaonyesha vitu vyake. Chirwa Obrey, Chirwa Shikala Faruk. Mchezo mzuri kabisa. Sekunde zimesalia kwenda 45 kipindi cha kwanza za kuhesabu. Yeah. Yakub, dakika 45 zimekatika mchezo wa kundi B kombe la Kagame 2019, mabingwa watetezi Azam FC 0 kama ilivyo kwa Bandari Football Club wakishiriki kwa mara ya kwanza CECAFA Kagame Cup na hawajapata kitu. Timu zote mbili zinahitaji kwenda robo finali, na kwa matokeo kwa jinsi yalivyo sasa, kwa maana 0-0 kwa mtindo ule wa live score, Azam alama 4, Bandari 3 kwa maana ya msimamo ulivyo, lakini KCCA ambao watacheza baadaye na Mukura Victory wenyewe wana alama 4 KCCA, wakati captain wa Bandari Feli Mulumba amefika kwa mwamuzi wa mchezo huu Pierre Kibingo Numbi kutoka DRC, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kupeleka malalamiko yake. Bila shaka nahisi kuna vitu havikutendeka fairly kwa maana ya haki uwanjani. Imekuwa mechi yenye ushindani mkubwa sana. Azam FC 0, Bandari Football Club 0. Half time CECAFA Kagame Cup 2019 uwanja wa Huye, na hizo ndo takwimu. Hakuna goli, mashuti ambayo yamelenga lango, shot on target mawili kwa mabingwa watetezi Azam, 1 kwa Bandari. Mashuti ambayo kulenga lango ni 4-6, kona ni 2-4, fouls 4-14, offside ni 2-2. Kadi ya njano imetoka moja, hakuna kadi nyekundu milikiwa kandanda. Ball possession, Bandari wako juu 51%. Azam defending champion wa CECAFA Kagame Cup 49%. Imekuwa ni mechi nzuri yenye ushindani ambapo kandanda inaelekea katika dakika za mwisho na imeshaanza.
Gaddafi Ramadan Said asimbwe na nimero 2 Abdul Haj Omari. Substitution for Azam Football Club, player number 24 Gaddafi Ramadan is replaced by player number 2 Abdul Haj Omar.
Azam FC 0, Bandari 0. Dakika za lala salama hizi. Ni free kick ile. Anaelekea katika njia nzuri sasa ile Darius Msagha kwa kwenye engo ngumu kweli kweli, asingeweza kumuona uzuri Razak Abalora. Idi Nado anapambana na Otieno. Kenga Shaban Amai atariza, jaribu kulazimisha ndani kule. Chibonge sasa Ochomoe, cheza maridadi mno. Oscar Masai, Bruce Kangwa anaondosha, ni kona kwa Bandari. Alikosa mpira ule Yakub Muhammad wakati anajiandaa Wycliffe Ochomo Chibonge kutandika shuti lile, Daniel Mwaka acheza maridadi mno. Azam anaondosha kona ile sasa, wanajaribu. Chirwa bado anaangalia mweke nane, anaumiliki bado Chirwa Obrey anaweka cross chini chini, Nado Lantu anasema ni offside. Lantu anasema ni offside. Kasengere Romeo, we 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 we, Obrey Chola Chirwa, yes, ilikuwa ni offside. Fantastic touch ya Idi Nado, ingawa ni offside, ilikuwa ni finishing ama umaliziaji wa viwango vikubwa mno. Amegawa pande kwa Bruce Kangwa Amaros, anaondosha Filimu Lumba Msaga yena Kangwa Msaga, kipa Razak ametoka, anaenda kuwahi kwenye touchline. Good Razak Abalora, pasi nzuri sana ile. Hoza anapenyezea Masudi Abdallah Kabae. Kuna mechi nyingine tena kundi hili, KCCA na Mukura Victory. Idi Nado Magician control kavutwe jezi, ni kadi ya njano dhahiri kabisa. Alimwendea kichwa kichwa Atariza Amai, Idi akamzunguka pale pale kwamba moto huo. 1 2 3, mwamuzi asema pigeni. Yakub anababatiza Yakub mpira sio mkuki brother. Yakub Muhammad piga pale pale kwenye ukuta. Nafasi kama hizo zikimkuta captain wa Azam Agrey Morris huwa inakuwa hatari kweli kweli. Pasi ndefu Yema Muama yeye na Chuma. Yakub Muhammad anaelekeza wenzake vipi? Ni kona. Watu weka kona ndani kule, anapoteza nafasi ile Bandari. Atariza Amai anamtafuta Yema katika nafasi, Benjamin Mosha. Oh! Maridadi sana anacheza Razak Abalora. International save ya kimataifa ya viwango kwelikweli.
Substitution for Azam FC, player number 19, Suleiman Hamisi is replaced by Donald Ngoma.
Benjamin Mosha aligusa kwa viwango kwelikweli. Mabadiliko kwa Azam FC alivyofanya Shikalo. Tazama nafasi, alikuwa ameutumbukiza pale, Razak akajikunjua kama nyoka aliyeweka mafuta, piga acrobatic. Cheza golikipa Razak Abalora, tabasamu kama lote hivi. Donald Ngoma ndani ya Bakasi mwinje. Abdallah Kabaye piga pinpoint pass, Donald Dombo Ngoma offside. Romeo, mwamuzi msaidizi nambari 2 kutoka Zambia, ukanda ule wa COSAFA. Kwambia kwa mara ya pili Cheche Idi Nasro katika nafasi nyingine, anapoteza Yema Muama, poteza nafasi ile nzuri kweli kweli. Yema Muama anasema refa vipi, amenivuta jezi, lakini kaka ulikuwa umeshatandika mkwaju umekwenda nje. Ajilaumu mwenyewe Yema Muama, mshambuliaji superstar wa Bandari. Shabani Kenga aligusa kwa kichwa Yema Mnyama. Hata hivyo mwamuzi asema ni offside. Alinyosha kibendera, watoto wa mjini huita shuka, kwamba hakuna Nkata Junior, ni Bandari tena wanasukuma mashambulizi, anamimina ndani kule. Yakubu anacheza cheza uzuri sana Bruce Kangwa, captain wa Azam FC. Nkata Junior alimimina Majalo ndani kule, walinzi wote wawili wakahusika, Yakub na Bruce. Sasa ni Razak Abalora kwa ajili ya kucheza free kick ile. Nkata weka mpira mmoja mzuri sana ndani kule, Yema anapoteza. Shabani Kenga anajaribu kuichop ndani kule, anarejeshwa tena, hakuna kitu. Ilimiminwa ile na Nkata akapoteza nafasi ile. Yema Muama, Shabani Kenga akaiweka ndani. Hii ni moja kati ya save amefanya kwa viwango sana. Etienne Ndairagije anapata moto kuelekeza vipi? Obrey Chola Chirwa, Buffalo Striker. Chirwa anaangalia, anapenyeza panzuli Donald Dombo Ngoma sasa kwenye penalty area. Ngoma anamwekea Idi Seleman Idnado.
Bruce Kangwa anamhofia kuotea, alicheza na Donald Dombo Ngoma. Wapi kwa kwenda? Anawekewa hamahama Abdul Haj. Oh, mpira umeshatoka ule. 0-0.
Substitution for Azam FC, player number 10, Obrey Chola Chirwa, is replaced by player number 7, Seleman Ndikumana.
Seleman Ndikumana Yamin anachukua nafasi ya Chirwa Obrey, usajili mpya huo wa Azam FC kutokea klabu ya Al Adauba ya Saudi Arabia.
Gusimbuza ku ruhande rw'ikipe ya Azam FC, nimero 10 Obrey Chola Chirwa asimbuwe na nimero 7 Seleman Ndikumana.
Seleman Ndikumana anavaa jezi aliyokuwa anavaa Obrey Chola Chirwa msimu uliopita, jezi nambari 7. Dombo Ngoma anapenyezewa uzuri sana, mwamuzi asema ni offside. Selemani Ndikumana, Selemani Ndikumana naswa kwenye mtego wa kuotea. Mabadiliko, Guya ameingia kwa upande wa Bandari, Daniel Guya na Wadri. Shabani Kenga anajaribu kuingia, anacheza uzuri sana, mwamuzi anasema ni free kick. Eneo zuri kwa Bandari FC, aliwekwa chini wakati anajaribu kuingia, mwamuzi akasema ni foul. Bandari wana alama 3, Azam 4 mpaka sasa, dakika 89 zitabaki hivyo hivyo. Jamal Bakhresa Bui, mlezi wa Azam, pamoja na ofisa habari Jafari Idi Maganga mbunifu, wanaangalia Bandari wataweza kutumia nafasi. Roho zinadunda sasa, piga kelele kuelekeza, napiga nani?
2 minutes for additional time.
Acha tuone. Na Masaka
Iminota 2 y'inyongera.
maridadi sana, Razak Abalora anacheza, inamiuna ndani kule. Nelson na Masaka alitandika mkwaju mzuri sana kutoka kwenye free kick. Razak cheza uzuri, dakika 2 za nyongeza kwenda kurusha. Shabani Kenga anarusha ndefu hii. Keka bado, mwamuzi asema ni foul. Amecheza Brian Otieno. Dawson alitandika mkwaju ambao ulivuka ukuta ule, akakunjuka Razak Abalora kuonesha umaridadi, umahiri wake. Donald Dombo Ngoma ana control nzuri sana, anaiomba Idi Nado. Ngoma anatafuta namna, Ngoma cheza Shikalo. Bandari wanaanzisha mashambulizi ya haraka. Hamahama Abdul, dakika zimeshayoyoma, dakika 90 zimemalizika kwa suluhu 0-0.
Ladies and gentlemen, this is the end of this game between Azam FC versus Bandari FC.
Azam anafikisha alama 4, Bandari 3. Kwa maana hiyo Azam wanasubiri mechi inayofuata kati ya KCCA na Mukura Victory wenye alama 1, ambapo KCCA wana alama 4.
Azam 0, Bandari 0. Umukino wahuzaga ikipe ya Azam na Bandari n'aha urangiriye.
Kama Mukura Victory wanashinda, manake watafikisha alama 4 sawa na Azam.
Azam na Bandari ukaba urangiye ari 0-0 ku mpande zombi.
Wataangalia vigezo vingine ili ku break tie ama kutenganisha timu hizo.
Mbibutse ko mu kanya ku isaha saa 12 tugiye gukurikira undi mukino wa nyuma wo muri iri tsinda, aho ikipe ya Mukura Victory Sport igiye gukina n'ikipe ya KCCA.
Lakini kama Mukura Victory atafungwa na KCCA au atatoka suluhu au sare, manake KCCA na Azam FC watakwenda kucheza robo finali. Hivyo hatima ya kundi hili bado haijamalizika. Mchezo wa pili utaamua nani anakwenda robo finali kutoka kundi B, KCCA au Azam FC au Mukura Victory. Tusubiri, manake Bandari wenye alama 3 automatically hawana nafasi tena, watakuwa naaga mashindano ambayo wanashiriki kwa mara ya kwanza ya CECAFA Kagame Cup. Wachezaji wa Azam wanapongezana kwa dakika 90 kumalizika kwa suluhu, wakiwa wanasubiri hatima yao katika mchezo wa pili. Nafasi ya kwenda robo finali ipo kutegemeana na matokeo ya Mukura Victory ambao wataikabili KCCA, mabingwa wa Uganda. Ilikuwa ni mechi nzito sana ambayo imekuwa na ushindani mkubwa hasa eneo la kati ambapo William Wadri Kwa upande wa Bandari, lakini pia Collins Yakade ambaye alitolewa baadaye na kuingia Danson na Masaka wamechuana vilivyo na kina Salimini Idi Hoza, lakini pia heko iende kwa Ikubu Muhammad ambaye amepiga mzigo mzito kwelikweli, sanjali na Daniel Amo na Oscar Masai kule nyuma na Masudi Abdallah. Na hivi sasa tayari timu zinaenda kupiga jeramba, KCCA na Mukura Victory. Dakika 90 zimemalizika, Azam 0 Bandari FC kutoka Kenya 0. Mechi ya ushindani kwelikweli ambayo hatima ya timu mbili za juu ni hapo baadaye. Uwiano wa takwimu zote, hakuna goli kwa timu zote mbili, ni slow. Mashuti ambayo yamelenga lango ni 3 kwa 6, yale ambayo hakulenga lango ni 7 kwa Azam, 10 kwa Bandari. Fouls 13 kwa 25 kote, yani mara 6 kwa Azam, 3 kwa Bandari. Kadi za njano zimetoka 2 kwa Bandari. Azam hawakupata kadi ya njano, kadi nyekundu, timu zote zilikuwa salama, hakuna hata ambaye amepata umeme. Umiliki wa kandanda, Azam wako nyuma kwa asilimia 55 za Bandari kwa 45 za kwao. Imekuwa ni mechi ya ushindani na msimamo ndo kama unavyoona, KCCA alama 4, Azam FC alama 4, Bandari 3 ambao kwa kawaida wameshatoka katika mashindano. Mwenye nafasi Mukura Victory kama atashinda dhidi ya KCCA, lakini Azam wanao nafasi inaonekana kabisa na KCCA. Timu mbili zitakwenda robo finali uwanja wa Kigali mjini Kigali hapa Rwanda, na hapa ni kutoka Huye, uwanja ambao uko kusini mwa Rwanda, mji wa Huye, kilomita 135 kutoka Kigali.